Napenda vita sana, napenda vita. Mama yako atalia. Nijaribu uone mama yako atalia. Simu, ana simu kweli, touch screen. Na touch screen ni ya mkopa, ni lipa pole pole. Kwa hivyo akigojeka kidogo tu pressure inaenda 700.
Really?
Lazima turekebishe wale wazee. Akothee ni mzee.
Ishi maisha ambayo naweza kutawala. TV ni kubwa hivi, ina M-Kopa. Kitanda. Simu, ana simu kweli, touch screen. Na touch screen ni ya mkopa, ni lipa pole pole. Kwa hivyo akigojeka kidogo tu pressure inaenda 700.
Really?
Kwa sababu M-Kopa ya mkodoro, M-Kopa ya nini, M-Kopa ya TV, lipa mdogo mdogo. Maskini wewe.
Guy, anyway.
Nasema Bwana asifiwe. Wewe una Bwana asifiwe.
Kwa nini?
Wewe ni mtumwa wa shetani. Ishi maisha yako. Save your money. Save.
Umekucha.
Huwezi kununua simu kama hii. Unless kichwa yako ni mbaya.
Don't control I.
Ukitaka ishi maisha yako, kasimu kadogo tu kale kanaweza pata message.
Nice.
Na usiwekelee kwa mesa. Mera, inkanya, au dogo. Ah, yeah. Nilikuwa naongea na my mother. Maana ukiwekelea hapo, ule atawekelea yake, utaanza kusikia hukumu. Kasimu ni communication.
Oh yeah.
Kadogo. Sasa watu wako na simu ya 1,100, 100,000, na ni kila siku inalipwa gapi? Inalipwa 100. Sasa kama utaenda kazi, hiyo mia inaenda mara imejifunga. Hautapata kitu kwa sababu hauishi maisha yako. Halo? Ishi maisha ambayo unaweza kutawala.
No, no.
Sijai kasirika kwa maisha yangu yote. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzee na ni nyeusi amejipaka ati ikue brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa. Anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10. Kwa kimila ya Waluhya, mwanaume mmoja akishatoa mahari, wazazi hawawezi ruhusu ng'ombe zingine ziingie kwa hiyo boma. Iwezekani. Sijui huku Nyanza wanatreat aje wasichana. Mluhya kamili kama Waluhya. Bibi yangu nimemtolea mahari. Bibi yangu huyo tukiachana, hata akienda aolewe kwingine, huyo mwanamume mwenye amemuoa hawawezi ruhusu ng'ombe zipigwe ziingie kwa ile boma.
Umekucha.
Akothee amepatiana mahari na wanaume karibu 10. Ndio maana hana adabu. Akothee, kuwa na respect, hata kama uheshimu watoto wako, heshimu wa mama. Anaibisha wa mama. Na hata sio suruali ya kala mzuri.
My God.
Ile suruali ya Akothee sijui aliokota wapi akavaa. Na jacket. Mimi na Akothee. Na nataka niambie Priscilla.
God have mercy upon us.
Uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku 3 imeniala.
Mimi napenda vita sana, napenda vita. Mama yako atalia. Nijaribu uone mama yako atalia.
No, no.
Askari akiwa na AK47 anasikiaga ako juu sana. Ukimjaribu hata wewe unajua mama yako atalia. Na angalia zile vita mimi napitiaga Kenya. Mara niitwe shetani, mara niitwe sijui nini, lakini sio shida yangu. Mimi siwezi kubweka bweka kama umbwa. Umbwa ziongee tu nikipita na haitakutisha. Unapitia kwa barabara hivi, umbwa inapiga wu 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 wu, na iko ndani ya compound ya kwao.
Halo, hiyo inakusumbua nini? Iko kwao. We songa, pita, wacha waongee. Haleluya. Wacha waongee, wakuite nini hiyo wanakuita, ndio utalipwa mshahara, maana wamekutukana na hawezi kutukana we bure. Wameona Mungu ndani yako. Shetani akiona mwangaza ndani yako hawezi kulala, anaanza kupanga vile atakuangusha. Na wewe ukiwa na mafuta ya Yesu, wewe ni unstoppable. Unstoppable.
Umekucha.
Makofi.
Na kama hakuna njia unatengeneza. Nataka jitayarishe. Hiyo maskini sitaki hapa. Next time nitakuja hapa, nitawaita wote. Mtu wote nipaka mafuta, panga laini hapa. Panga laini na nitakuja na kiboko. Nielezee mafuta yangu iko wapi? Nielezee. Nielezee nilikupaka imeenda wapi? Wachana na kiberebere ya maskini. Unaenda kukaa nyumba ya 30,000 na mshahara wako ni 80,000. 30,000 mshahara ni wa 80,000. Ukitoa hiyo za nyumba ngapi? Okay. 80,000 hata fungu hautalipa. Sawa, 80,000 ni ngapi tithe? 80,000. Unabaki na ngapi?
Will you keep quiet?
Eh? 72 toa nyumba 30.
Guy, anyway.
Eh? Haya, tikiti ni ngapi? Chakula. Naona. Wewe kama unakaa nyumba ya, kama unapata mshahara wa 50,000, ishi nyumba ya elfu ngapi? 5 ama 4? 8. Eh? Ai, 10 ni nyingi.
Oh my God.
10. 10 ni nyingi, 8. Na usialike mtu kwako.
Kwa nini?
Na kaka hapa hivi niko na haraka tutaongea. Sababu akija kwako ataanza kuambia, lakini Omera ina ngoma imane. Wewe una ukienda kwake na usiende kwa mtu. Maana utaenda kwa mtu kwa nyumba ya mulafi maskini mfungwa.
God have mercy upon us.
TV ni kubwa hivi ina mkopa. Kitanda mattress hiyo ina mkopa, ina
Oh my God.
Na huyu mwanamke anaitwa Akothee. Akothee ako na watoto wamekomaa. Naenda kwa kamera na suruali peke yake. Huyu mwanamke ako na akili kweli? Mr. Speaker, nimeomba tu kuongea hata kama sio mada, lazima turekebishe wale wazee. Akothee ni mzee. Lazima ajue ya kwamba watoto wake wanaochi hizo vitu. Wajukuu wanamuona. Ndio maana anaolewa kama takataka. Analambwa kila mahali. Priscilla amekula harusi juzi.
Umekucha.
Lazima aheshimu nyumba ya Priscilla. Priscilla ako na heshima yake. Na lazima aheshimu ndoa ya mwingine. Akothee, kesho nitakugonga Akothee, you are stupid.